Nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu. Na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
Wewe leta tuone.
Mwizi.
Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Dhambi Takatifu, na jana tuliishia katika sehemu ya 4 ambapo tulikuwa tumeishia pale Karo alipokuwa amekabidhiwa vitu au zawadi kutoka kwa mzee Kenani, alivyokuwa anajaribu kuvifungua mara baada ya kufika kwa bibi na babu yake kule mkoani Morogoro, basi akawa anavichambua vile vitu. Alipokuwa amechambua kuna kitu ambacho alikuwa amekiona si cha kawaida, hali iliyomfanya ashtuke vibaya sana. Sasa kitu gani ambacho Karo aliviona na ni vitu gani ambavyo alivyokuwa amenunuliwa na mzee Kenani, yani mpaka ilikuwa imempelekea ashtuke kiasi kile? Nini kiliendelea? Hii ni Dhambi Takatifu na hii ni sehemu ya 5. Kumbuka mtunza simulizi hii ni Hashim Aziz. Msimulizi ni mimi Ananias Edgar _TZ kwenye Instagram. Niandikie kwa maoni na ushauri. Lakini pia kwa sauti ya Karo ni Anna Mbawala, na hii ni sehemu ya 5.
Ha, hivi ni vitu gani tena?
Karo alipigwa na butwa baada ya kuanza kuufungua mfuko huo, akiwa ni kama haamini alichokiona. Alirudia kutazama mara mbili mbili, huku macho yakiwa yamemtoka kama mjusi aliyebanwa kwenye mlango. Mzee Kenani alikuwa amemnunulia zawadi za nguo kadhaa za ndani zikiwa na ujumbe wa kimapenzi pamoja na mkufu wa dhahabu ambao ulionekana kuwa tofauti na ile ya kuvaa shingoni. Hakuyaamini macho yake. Akajikuta akiuachia mfuko huo ukadondoka chini, kisha akajishika tama akimtafakari kwa kina mzee huyo ambaye kwake alikuwa ni sawa na baba yake. Alikuwa na maana gani kumfanya kitendo kama hicho? Alijikuta akizama kwenye dimbwi la mawazo kwa kipindi kirefu, akitafakari kwa kina afanye nini ili kukwepa mtego huo hatari uliokuwa mbele yake. Kuna wakati alipata wazo kwamba ili kumkomoa mzee huyo, dawa yake ni kuwaeleza ukweli wazazi wake juu ya kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Hata hivyo, akili nyingine ilimtuma kuwa asifanye hivyo, kwani hiyo ingeaminisha kuvunja kabisa urafiki uliovuka mipaka na kuwa kama undugu baina ya familia hizo mbili. Pia alitamani kumweleza Aidan, lakini akili nyingine ikamzuia, kwani kufanya hivyo ilikuwa ni kuwagombanisha mtu na baba yake, jambo ambalo hakutaka litokee. Licha ya kufikiria kwa muda mrefu, bado hakupata jibu la moja kwa moja. Akaamua kuendelea kukaa na siri hiyo ndani ya kichwa chake. Na kwa upande wa Aidan, alishtushwa na taarifa za msichana alitokea kumpenda tangu akiwa wadogo, Karo, kufunga safari ya ghafla na kuondoka bila hata kumwaga. Muda mfupi tu baada ya kumweleza ukweli uliokuwa ukimtesa ndani ya moyo wake.
Kwani hajakuaga?
Wala hajaniaga, ndio maana nashangaa. Sio kawaida yake kabisa.
Hata sisi tulishangaa, kwani safari ilikuwa ghafla mno. Aling'ang'ania kweli, ikabidi tumruhusu, kwani hatukutaka kumuudhi.
Mama mzazi wa Karo alikuwa akizungumza na Aidan, ambaye baada ya kusikia taarifa hizo ilibidi aende kupata uhakika kwa mama yake. Amesema atarudi lini mama?
Wala hatujui, lakini inawezekana likizo yote akakaa huko huko kwa bibi yake.
Majibu hayo yalimmaliza kabisa nguvu Aidan. Akaondoka akiwa mnyonge na kwenda kukaa kwenye bustani ya maua, mawazo mengi yakikisumbua kichwa chake. Alipowaza kwa kina, alihisi lazima kuna tatizo linalomsumbua Karo, ingawa alishindwa kuelewa ni tatizo gani, kwani alikuwa na mabadiliko ya ghafla. Alijaribu kujikagua matendo yake, akahisi huenda yeye ndiye aliyemkwaza Karo, lakini hakugundua kosa lolote alilomfanyia.
Akaendelea kuzama kwenye dimbwi la mawazo mpaka machozi yakawa yanamtoka. Mbona umejiinamia hapa kwa muda mrefu? Kuna tatizo? Hapana baba, hakuna tatizo lolote, alisema Aidan huku akijifuta machozi, akitaka baba yake ambaye ndio alikuwa akirejea muda huo asigundue chochote. Unanificha. Unajua siku hizi umekuwa na tabia za ajabu ajabu sana. Baba yake Aidan, Mzee Kenani, alianza kufoka. Aidan alishindwa kuelewa kwa nini baba yake anakuwa mkali kwake bila sababu. Hata hivyo hakumjibu kitu zaidi ya kuendelea kujiinamia. Badala ya kujisomea ndani unakaa unakasa kulialia tu hapa. Najua hiyo yote ni kwa sababu unawaza mapenzi badala ya masomo. Na kwa taarifa yako, lazima nikuhamishe ile shule unayosoma. Umenielewa? Alisema mzee huyo na kuondoka. Akamwacha Aidan kwenye lindi lingine la mawazo. Kuhamishwa shule kuna maanisha kumtenga mbali na kipenzi chake cha moyo wake, Karo, jambo ambalo hakuwa tayari kuona linatokea. Akajilazimisha kuchangamka, ambapo aliondoka na kwenda kuchukua madaftari yake, akakaa sebuleni na kujifanya anasoma ili kumfurahisha baba yake. Hakutaka kabisa kuhamishwa shule. Siku zilizidi kusonga mbele. Hatimaye likizo ikawa inaelekea ukingoni, huku Aidan akijitahidi kwa kadri ya uwezo wake kumfurahisha baba yake ili asimuhamishe shule. Jioni moja, Aidan akiwa anajisomea sebuleni kwao, alishtuka baada ya kusikia sauti kama ya Karo mlangoni kwao akibisha hodi. Haraka haraka akaacha kila kitu alichokuwa anakifanya na kwenda kufungua mlango. Hakuamini macho yake kumwona Karo akiwa amenawiri vizuri na kuzidi kuwa mrembo. Kwa jinsi alivyokuwa amemkumbuka, alimkumbatia kwa nguvu na kumbeba juu juu mpaka sebuleni. Wakaangushana kwenye sofa huku kila mmoja akiwa na furaha ya ajabu. Wakaendelea kukumbatiana kwa muda huku wakimwagana mabusu mfululizo. Kwa nini uliondoka bila kuniaga mpenzi wangu?
Nisamehe sana Aidan. Kuna jambo lilinilazimisha kufanya hivyo, lakini elewa kwamba nilifanya kwa sababu ya upendo wangu tu kwako.
Alisema Karo huku akiwa bado amekumbatiana na Aidan. Akaendelea kumuomba msamaha kwa kitendo hicho na kumhakikishia kwamba anampenda sana. Kweli unanipenda Karo?
Ya, nakupenda sana Aidan. Kutoka ndani ya moyo wangu, wewe ndiye mume wangu na baba wa wanangu watarajiwa. Tukimaliza shule, nataka unioe.
Alisema Karo huku akimtizama Aidan kimahaba, kauli iliyomfurahisha sana Aidan. Wakaendelea kuzungumza mambo mengi huku kila mmoja akiwa na furaha kubwa ndani ya moyo wake. Wakatoka wakiwa wameshikana mikono na kwenda kwenye bustani za maua walipozoea kucheza tangu wakiwa wadogo. Wakawa wanacheza kama watoto wadogo vile, kila mmoja akiwa na furaha. Baadaye wakakaa sehemu tulivu na kuendelea kuzungumza mambo yao. Aidan! Aidan! Sauti ya mzee Kenani ilisikika kwa nguvu kutokea ndani kwao. Haraka haraka akainuka na kumwacha Karo pale bustanini kwa ajili ya kwenda kumsikiliza baba yake. Je, ni nini kiliendelea kati ya Aidan na baba yake? Usikose mwendelezo wa simulizi hii ya Dhambi Takatifu katika sehemu ya 6. Kumbuka imekujia kwa udhamini wa Jambo Food Products ambao wanakuambia maisha hunoga hasa pale unapotumia kinywaji cha Jambo. Kata kiu yako na maji ya Jambo, ongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Sherekea maisha yako na vinywaji kede kede vya Jambo pamoja na Jafari G Hardware and Machinery Company. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya usalama aina zote, vifaa vya ujenzi, migodini, hospitalini pamoja na vya uokoaji kwenye majanga ya moto na maji. Wanapatikana Kariakoo na Masaki, au wasiliana nao kwa simu namba 0753 600 099. Mtunzi wa simulizi hii ni Hashim Aziz. Msimuliaji ni mimi Ananias Edgar _TZ kwenye Instagram, na sauti ya Karo imeingizwa na Ana Mbawala.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa Kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.